Wewe kwa upande wako ulijuaje unahisi unaweza kufanya hichi kitu mpaka ukafikia kufanya hichi kitu?
Mimi ni mmoja wale watu ambao wako curious, wanapenda sana kuchunguza vitu.
Mm.
Na hivi vitu nimeinspire, sijui nianze na nini, lakini sio ukiona mtu anaongea kaweka hivi mikono inaonyesha msisitizo.
Mm. Mm. Mm.
Ni movie na curiosity tu, kuchunguza mambo kwa sana.
Mm.
Nipenda tu kufuatilia, niliona mtu anafanya kwenye movie nikasema hivi mimi nikiamua kufanya hivi itakuwaje?
Mm. Mm.
Nikaanza kujifunza hivi na hiki na hiki na
Okay, na alikuvutia alikuwa anafanya movie gani mpaka ukasema hebu acha na mimi nianze kujifunza nianze kufanya?
kuna movie moja inaitwa Prestige.
Okay.
Prestige ambayo kuna kidogo tu ilikuwa anatumia salafu.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa anatumia salafu, alikuwa ni jamaa yuko na mtoto.
Mhm.
Inaanza vile vile kama ilivyo.
Mhm.
Akamwambia mtoto,
Mm.
Yesu uliweka sio ya mtoto. Weka sio ya mtoto, usiogope.
Aya, aya.
Sidhani kama alimfanyia mtoto kitu cha kutisha, cha kawaida.
Ah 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 ah.
Eh?
Ehe.
Ni kawaida.
Okay.
Kuna unajua ni mwoga hivyo? Eh? Okay, sawa. Alichukua salafu, sawa.
Okay. Mm.
Akaiweka huku hivi, afa akamwambia yule mtoto puliza.
Mm. Mhm.
Puliza hapo.
Hapo ndo inabidi upulize. Tutatumia mtoto wa kike sasa.
What? Hey. Ah, hatari sana.
Nacho nikaanza kujifunza kwamba kafanyeje kitu imeendaje.
Eh.
Na huo ndo ulikuwa mwanzo wangu wa kuanza kufanya uchunguzi na kufuatilia kwa ndani kwamba inafanyikaje.
Mm, mm, mm. No.
Nachowapendea hapa Clouds, ukifanya kazi wanakulipa, asanteni. Ulisema kitu kikubwa.
Kitu kikubwa. Naomba nikupishe kabisa. Cha kutisha au kikubwa?
No.
Cha kutisha mimi nitakuacha.
Sio cha kutisha, kikubwa.
Ah, cha kikubwa tutakuja cha kutisha.
Unataka cha kutisha?
Ah, hichi kikubwa, hichi kikubwa, hichi kikubwa.
Unataka kikubwa? Okay, sawa.
Ehe.
Hiki nitakuelekeza.
Mhm.
Yaani lengo langu nataka na wewe Lolo kutoka hapo ukienda nyumbani uoneshe kitu ulichojifunza leo.
Mm.
Sawa?
Mhm.
Haya ni maji ya kawaida.
Mm. Mm.
Ya ni kawaida kweli. Fanya hivi mkono Lolo. Sawa. Nyanyua juu kidogo. Hivi juu, nyosha kabisa. Sogea hapa hivi. Tuwe sawa. Nyanyua hivi juu. Sasa utafanya ninachofanya. Lengo langu nataka nikuelekeze na ujue kufanya magic, sawa. Hatua ya kwanza.
Mm.
Nitaangalia huko na utaangalia huko. Sawa. Tunapeana migongo na maanisha Lolo. Sawa.
Mm. Tusiangalie nyumbani. Eh. Au ruhusa.
Nyosha nani juu. Juu.
Mhm.
Pitisha kichwani. Alafu nyosha. Arudi mbele. Sasa angalia mimi ninachofanya. Nitaweka glass kichwani.
Mhm.
Nitatamka neno langu la nguvu ambalo ni boom shakalaka.
Mm.
Rudisha na kichwani.
Mhm.
Alafu niangalie ninachofanya. Nitachukua glass taratibu. Wa.
Yeah.
Lolo, njoo simama hapa katikati. Nizame hapa. Pitisha mkono kichwani Lolo. Juu ya glass huo huko. Pitisha hivi juu.
Hivi.
Tamka neno lote unalohisi la nguvu au ishara yote unayohisi na nguvu. Taja hata jina la baby, usiogope.
Mbona unaangalia mimi?
Taja hata jina la baby, waga lina nguvu kama ni mapenzi ya kweli.
Mm.
Litaja tu sababu. Ushamaliza.
Mhm.
Usipotaja ni madhara ni kwako. Taja tu kwa imani.
Wewe usiseme mambo ya madhara tena jamani.
Hapa
Ah ah.
Aha. Tayari. Haya, taratibu. Weka mkono chini. Huu hapa. Huu ambao umeweka juu, weka chini. Alafu unaona mimi nilichofanya? Ndigeuza taratibu hivi. Wapo.
Sasa mbona nasikia maji?
Haina shida, geuza tu kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Weka usawa kichwa.
Chika tetemeka.
Fanya hivi. Unaona? Ni hivi.
Watu wengi wanakuwa sijui niseme ni kasumba, sijui ni imani au sijui ndo ilivyo. Watu wengi wanaamini ama wanahisi vitu kama hivi vinakuwa vinahusiana au vinashabiana na imani za kishirikina. Wewe unafanya kitu kama hichi, hizo comments umekutana nazo, kitu gani cha kuchange akili ya yule mtu ambaye anatazama The Spark sasa hivi?
Wako sahihi, wanaosema ni imani wako sahihi.
Mm.
Sema kumalizia ni imani gani ndio watakuwa wako sahihi.
Okay.
Ni imani ambayo ni imani binafsi sasa.
Mm, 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 mm.
Kwa sababu kuna baadhi ya vitu, unajua kuna baadhi ya vipindi vya mahubiri waga naangalia miujiza ile nasema yeah, hii kitu chetu bana, huyu mchungaji katuibia kitu chetu, huyu acha basi.
Mm, mm. Mm.
Kuna vingine naona wako kwa waganga nikiangalia hamna. Hao waganga tutake radhi watu wa kigeni macho, hii kitu chetu hiki. Kwa ni imani tu, ni mimi tu nitakavyoamua kuwa represent.
Okay.
Nikiamua nije kwamba niwafanyie muamini kama ni mshirikina, naweza. Nikiamua nije niwafanyie kama nimefunuliwa na upako, naweza.
Okay.
Nikiamua nije niwafanyie kama jukwani kwa ajili ya kuwaburudisha, nawezekana. Kwa hiyo ni presentation tu nitakavyoamua kuwaletea.
It depends, ndio.
Ushachanga karata? Unajua changa. Usiogope. Changa. Unajua lengo la kuchanga karata ni mtu wa vurugu, yani kama nilikuwa nimezipanga zinavurugika kabisa.
Wewe kisije kikatokea kitu cha ajabu.
Sawa.
Okay.
Changa, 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 changa.
Buku imekuja kaka. Au unashangaa kinatokea kifanya hapo puchu.
Sasa unaona kwamba umezichanga karata, tumehakikisha zote zimevurugika, sawa? Sasa nitafanya hivi, nitapeleka hivi, utaniambia stop popote unapotaka. Ukitaka hapo utachagua karata ya juu utaiangalia, mimi nisiione. Ukitaka kufanyaje hivyo, sawa? Au utaniambia stop popote unapotaka.
Stop.
Hapa. Okay, chukua hii karata ya juu. Iangalie. Iangalie.
Nishaangalia.
Ichukue kabisa, iangalie vizuri, kalili.
Hii hapa nishaikalia.
Uoneshe nyumbani.
Hii hapa.
Aya, irudishe. Aya, changa.
Fantastic, anahakikisha kabisa.
Au kwa uchangaji sasa leo ndo Miss Lola nataka kazi yangu nifedheheke. Ila hamna shida, sawa. Kwa uwezo wangu unaweza kusogea hapa hivi. Niangalie machoni. Alafu ifikirie karata yako, sawa? Usinitajie. Nitaisoma kutoka kichwani mwako, sawa? Karata zina rangi mbili. Kuna nyeusi na nyekundu. Karata yako ilikuwa ni nyeusi. Sijamaliza. Karata zina namba na herufi. Karata yako ilikuwa ni herufi. Karata yako ilikuwa ni A jembe.
Asante.